Nini? Kwa kuweka maandiko bwana. Nataka tuokoe nafasi. Sasa nani anapanda kwa Kristo dakika nyongeza? Oh. Karibu. Dakika tuokoe muda kidogo sasa hivi.
Dakika tano
Tano.
Lakini inawezekana ndugu yangu Bobo sijajua hasa ni kitu gani. Yaani kile ambacho kwa mwanzo tukisahau tena. Yeye aliuliza mara ya kwanza na mara ya pili yeye nikasahau. Anasema hivi, nimeuliza dini ya Ibrahimu ni ipi? Sasa anasema wakati mmoja ukasema naomba aya. Ibrahimu alikuwa ni Mkristo, Daudi Mkristo, Nuhu Mkristo. Sasa nimempao maana hawa Wakristo. Hakuuliza dini ya Ibrahimu dini gani? Ameomba aya. Ibrahimu alikuwa Mkristo, Ibrahimu Mkristo, Nuhu Mkristo, na hawa walikuwa Wakristo. Yake aliuliza hapo, nikampa aya. Petro kwanza 1:10. Hawa manabii walikuwa na roho wa Kristo ndani yao. Nikafanua sasa kuna kuwaje? Na ni Warumi kwamba mtu yoyote asipokuwa na roho wa Kristo huyo sio wa nani? Sio wa Kristo. Nikisema kinyume chake anakuwa ni wa nani? Wa Kristo. Ukiwa na roho wa Kristo unakuwa ni wa nani? Wewe ni wa Kristo. Sio ile nini sasa hapo? Yaani kama roho wa Kristo ndani yako hayumo, huwezi kuwa wa Kristo. Ukisikia neno Kristo maana yake ni mfuasi wa nani? Wa Kristo. Maana kiongozi wake ni nani? Ni Kristo. Ndio maana Kristo Kristo. Kwamba huyu Kristo ndiyo kiongozi wangu mimi. Kwa hiyo nabii huyu ana roho wa Kristo maana yake nini? Ndiye anayemuongoza namna kufanya. Kristo ndio kiongozi wake. Yaani sio kwamba yani andika mtaka wao. Biblia haiko huo. Inatoa jumla ya mambo yote. Yaani kwa mfano kama leo naomba haya, Mungu ameumba kuku, Mungu ameumba bata, Mungu ameumba
Ikiwa aya
Mungu ameumba kila kitu. Sasa kila kitu nataka kuumba bata, ndio nataka wa Bwana. Kwamba iseme kaumba bata, kaumba kuku. Imesema ameumba kila kitu. Sasa kila kitu. Nataka bata. Jamaa twende hivyo. Hii imetoa jumla ya manabii kwamba Kristo aliongoza ndani ya manabii. Wewe mtoto kuna nabii hivi nabii basi ili asiwe wa Kristo. Ukipitia maandiko yangu yale ukanikasho na deli, hapana wewe
Mungu haisemi hivyo. Imesema mtu yoyote asipokuwa na roho wa Kristo huyo sio nani? Sio wa Kristo. Kinyume chake akiwa na roho wa Kristo ni nani huyo? Huyo anakuwa ni wa Kristo. Maana yake anakuwa ni mfuasi wa nani? Wa Kristo. Mmoja anaitwa
Mkristo, wengi wa Kristo. Mtoto Galatia. Kama nyinyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa kujiuliza, huyu Isaka, Ismaili na wengine hao ni uzao wa nani hao? Sio Ibrahimu. Kwa maana kama ingekuwa sio wa Kristo hawa, Ibrahimu sasa singehusika nao. Kwa ukisikia kama wewe ni wa Kristo, maana yake ni mzao wa nani? Wa Ibrahimu. Wewe ni jamani, wewe ni jamani, ndugu zangu. Ndio nikasema Muhammad kwa nini kawa Muislamu? Kwa sababu yeye hana roho wa Kristo. Alikuwa na roho wa Kristo Muhammad, naye ingekuwa nani? Asingekuwa Muislamu. Mtu yoyote anapoamua kuwa Muislamu, maanake hana roho wa nani? Hana roho wa Kristo. Hebu nisomee 10 Wakorintho wa kwanza 1, ufafanuzi wake. Soma hapa. Wewe tumia ufafanuzi hapa. Hebu soma hiyo aya.
Wakorintho wa kwanza 10:1.
Ufafanuzi wake ambao katumia pia Mbogo. Soma, anasemaje? Hana roho wa nani?
Ana wajibu wa Kristo.
Sio kwanza, kumbe hata kwa Wayahudi pia Wakristo walikuwepo, wanaongea wanamshaka Paulo, mbona waambie mataifa waje alafu bila kutahiriwa? Endelea.
Wakristo Wayahudi katika habari ya kumdharau.
Ndio. Endelea.
Wakristo hao waliendelea kuwa adui za Paulo.
Ndio. Kwa nini?
Katika kanisa la Korinto.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu alihubiri na kuwaagiza Na kuwaingiza wapagani katika Ukristo.
Ndio. Na kuwaingiza wapi? Ndio. Ndio mfumo wa Mungu jinsi ulivyo, kwamba nyinyi Waislamu leo tunawahubiria, mkimpokea Bwana Yesu mnaingia kwenye nini? Kwenye Ukristo. Sio wapagani mnaingia huku ili sababu mizimu na makaburi. Kwa kazi ya nabii ndio hiyo. Paulo kaenda kuhubiri ama taifa, kwa sababu bado ni wageni, hawajui sheria ya Mungu, huwezi kuwalazimisha watahiriwe kwanza. Kwa waingie kwanza katika imani, kisha wafundishwe tohara. Akasema hapa Paulo, kabla ya kuingiza kwanza watahiriwe kwanza. Mungu yuko hawa ni wageni katika imani. Nyinyi Wayahudi si mnajua sheria yenu kwamba mtahiriwe kwanza. Hawa Waislamu mtawakija kwanza huku waje hivyo hivyo kwanza bila tohara. Wakishaingia huku sasa wakamjua Kristo, ndio watahiriwe. Ndio kwa Paulo huo.
Kwa Waislamu, karibuni kwa Bwana Yesu leo. Mje ili muungane, ili muwe na roho wa Kristo ambaye roho wa Kristo alikuwa ndani ya wale manabii, mpate kuongozwa naye. Ndio nikasemaje, manabii wote wale wa Mungu mfumo ni mmoja. Ukimwanzia Musa ambaye ni mzao wa Ibrahimu, ukimzungumza Daudi, Isaya, Yeremia mpaka Malaki, mpaka Yesu mwenyewe, wanakubali Mungu ni nani? Baba. Kwa nini? Kwa sababu roho wao alikuwa ni mmoja. Ila kwa sababu ni Muislamu, roho wa Kristo akamwambia Mungu sio baba. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na roho wa Kristo. Kwa hiyo jibu nimetoa kwamba roho wa Kristo akiwa ndani yako wewe ni wa Kristo. Haya, asante sana mwenyekiti. Haina shida. Lakini haina shida. Naomba nisomee Qur'ani sura ya pili aya 132. Aniuze swali hapa. Sawa, haina shida, usijali. Kwamba mada hapa dini ya manabii. Muhammad pia naye tunaambiwa ni nabii. Sasa mimi naomba nichukue mfumo ambao wameutumia Waislamu 232. Yaani nitumie mfumo wao wa Waislamu ambao wanaamini wao. Kwa sababu hakuna ushahidi wa kitabu kingine cha kabla ya Muhammad ambayo niliomba ushahidi. Kwamba hakuna kitabu chochote cha kabla ya Muhammad kuzaliwa.
Naam.
Kwamba hakuna kitabu kingine chochote kile kabla Muhammad kuzaliwa ambacho kinazungumza kuhusu Uislamu.
Naam.
Maanake Muhammad ndio kaanza kusema kuhusu Uislamu, hata akaamua kuwasilimisha wale ambao hawapo. Alijua kwa sababu washakufa manabii hawezi fanyaje? Hawezi kusema. Anajua Isa kishapaa ndo kaenda mbinguni, Muislamu watu hawezi kuclash. Ila alivyoenda kwa nani walimclash. Soma.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
Rudi 31 kwanza.
Kumbukeni habari hii. Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
ndio ndio Ibrahimu anaambiwa kwamba nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Yani kapewa amri Ibrahim, kisha akaitekeleza ile amri pale pale. 6:14 Qur'an.
6:14 Qur'an.
Ndio.
Inasema sema, Je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. ndio Ndio.
Sema, hata mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Huyu bwana anatangazia sisi kwamba Ibrahim kabla yake aliambiwa na Mola wake aslimu, kwamba qala, akasema aslamtu, nimesilimu kwa Mola wa ulimwengu wote. Huyu naye akapewa amri kama ile ile ya Ibrahimu, Muhammad huwa wa kwanza katika wenye kusilimu, ili Muhammad aonekane ni mkweli aliyesema kuhusu Ibrahim na wengineo. Baada ya kupewa amri na yeye kusilimu, ni aya gani anasema nimesilimu? Kama Ibrahimu hapa anasimulia, Ibrahimu alipoambiwa silimu akasema nimesilimu. Sasa na yeye anayeongea haya naye kapewa amri na yeye afanyaje? Akawa kwenye kusilimu ili aonekane mkweli kwa aliyosema yote hayo. Ni aya gani Muhammad? Na yeye anasema kama kuongea Ibrahimu hapa, nimesilimu. Kama ikitoka hiyo aya, Bwana atakuwa ni mkweli. Kaja toka maana yake kawasingizia wengine Uislamu, aliyakuwa mwenyewe Uislamu hajauingia. Yaani kama ikitoka aya nimesilimu, maana yake amekubali Uislamu ambao wakapachika wengine. Lakini kama hakuna, maana yake kawasukumia wenzake Uislamu, afu mwenyewe kachopoa kuingia kwenye huo Uislamu. Lazima usilimu. Asante mwenyekiti.
Swali limejengwa. Sasa hivi ni saa 11 dakika 34. Nafikiri tutaenda mpaka saa 10 na ngapi? Saa 12 na nusu. Na nusu. Saa 12. Nataka niwasikilizie hapo. Basi tutabaki na dakika kama 26. Na tukazitumia vizuri sasa. Dakika 5 5 inaweza kutumika zikatosha. Kwa hiyo nafikiri naye anapanda hapa kwa upande wetu. Tuende na dakika 5 hizo hizo. Maiki kaka hapo kabisa, mtumishi Ngurume. Sikii vyombo viko vizuri. Hapa naangalia naona wasikilizaji wanasikiliza na Comments, lakini wanapenda wanasoma hapa, muongeze kidogo sauti, alafu muwatajie aya vizuri pamoja na kitabu. Nataka kitabu onyeshe kabisa na kitabu gani, seme jina, alafu na nukuu iwe smooth kabisa. Tuko pamoja jamani? Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnatufuatilia katika channel mbalimbali ambazo ziko live kwa sasa. Kwanza mimi nasikitika kwamba muda wote ambao tumeutumia mpaka sasa hivi tunafikia mwisho mwisho, ndugu zetu katika Adamu hawajaonyesha dini yao mpaka sasa hivi. Yaani ni jambo la ajabu sana. Mpaka sasa hivi mfano Abeli ameulizwa swali hapo Sheikh Mwaipopo, aya gani inaonyesha Ibrahimu, Musa na manabii wengine walikuwa dini yao ni Kristo? Hajaonyesha mpaka sasa hivi. Amatoa andiko, walikuwa katika roho ya Kristo, roho sio ya nani, roho sio ya, hajauliza roho. Tunajua kila mtu ana roho, hata shetani roho anayo. Ulichoulizwa swali, aya gani inaonyesha Ukristo dini ya Mungu, kwamba manabii wameifuata, ambao ndio kichwa cha mada yenyewe. Mpaka sasa hivi hamjatoa. Sasa anauliza swali kwamba aya gani Muhammad amesilimu? Yaani baada ya kusoma maandiko kuonekana Uislamu ndio dini ya Mungu, yeye sasa leo sasa anataka kujua yani maana alikuwa hajui. Qur'an sura ya 3 aya 64. 164.
3 364 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani.
164. Naam.
Inasema hivi 364.
364 364. Naam.
Surat Al-Imran inasema Sema
kwa makini kijana. Naam. Sema Muhammad, waambie watu,
enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
nyinyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mayahudi na Manasara,
Mayahudi na Wakristo,
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Anatakiwa aabudiwe Mwenyezi Mungu, sio kiumbe mwingine yoyote. Endelea.
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusiseme Yesu Mungu, mwana wa Mungu, huo ni ushirikina. Endelea.
Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala Mwenyezi Mungu,
Yaani usimchukue Yesu ukamwita Mungu badala ya Mungu aliyemtuma Yesu. Endelea.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wakikengeuka,
Yaani hata kama nyinyi mnakataa, mmeelezewa udini usahihi ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Uislamu.
Semeni,
Tunaambiwa tuseme, sio sisi, mpaka mtume anaambiwa aseme.
Shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Sisi ni Waislamu. Tumefanyaje?
Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Tumenyenyekea. Aslim aslamtu li rabbil alamin. Sisi sote, sio mtume peke yake, sisi wote tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana sisi ni Waislamu. Unaona tatizo hilo? Hadi hakuna shida ndani ya Uislamu. Naona hata mchungaji Ndacha tangu amekuja sasa hivi kashakonda tayari, kuna mjaji muda mchache tu tayari amekonda, alikuwa mnene. Kuitafuta dini mpaka sasa hivi dini haijapatikana. Ni msiba mkubwa sana. 15:2 Qur'an. Unaona tatizo, sio Waislamu hatuna shida bwana. Maandiko yako wazi. Aya gani Ukristo dini ya Mungu umekosa? Oh, Paulo sikasema ameingiza Wakristo wapagani kwenye Ukristo. Aya gani Ukristo dini? Kwa sababu hakuna andiko hata huyo Paulo alikuwa ni Mkristo dini, hakuna. Mpaka sasa hivi ameshindwa kutoa maandiko. Endelea.
Mara nyingi wale waliokufuru,
Mara nyingi wale waliokufuru
watatamani huko motoni.
Yaani baada ya wewe Ndacha, Abeli, mwenyekiti hapo na wenzako wa Kristo, mtakapokuwa tayari mshaingia, mshakufa tayari. Yaani sasa hivi mnafurahi tu, mshakufa tayari. Mara nyingi sasa huko mtafanyaje?
Watatamani huko motoni.
Yaani mkiwa motoni sasa hivi Sheikh Mwaipopo hapa kawaelezea vizuri juu ya Uislamu. Sasa mkiwa motoni sasa mtatamani mkiwa motoni.
Lau wangelikuwa Waislamu.
Muda umepita, ndio maana tunawakumbusha sasa hivi msije mkaenda kulalamika huko. Mnachoma moto, mko jikoni, mnalalamika lau tungekuwa Waislamu. Maliza baba.
Waache wale chakula na wafurahi na liwadanganye tumaini la uongo.
Ni tumaini la uongo kama Ukristo wa dini ya Mungu ambao kwenye vitabu hakuna. Yaani ni mdomo ndio unasema. Yaani kama Abeli, yani nitegemea labda ungetoa andiko. Lakini mpaka sasa hivi na maana mdomo tu ndio unasema. Walikuwa kwenye roho ya Kristo, hatujauliza roho ya Kristo. Sasa mnazungumza tu mnafurahi. Maliza.
Tumaini la uongo la kuwa watakufiriwa,
kwamba mtasamehewa madhambi labda kupitia Yesu.
Karibuni hivi watajua ya kuwa si kweli tumaini lao hilo.
Kwa hiyo nyinyi tumaini katika dini ni tumaini la uongo kabisa, wala hamna lolote, hamna dini, na ndio maana hamjataja. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allah al-Islam.
Sasa Uislamu ndio dini ya manabii, na ndio maana mpaka sasa hivi mmekaa hamjaonyesha ushahidi. Hebu Galatia 1:13 na msachi Paulo unayesema kwamba ameingiza watu katika Ukristo. Paulo alikuwa dini gani?
Galatia
1:13 Galatia.
Galatia 1:13 nasema,
Yaani mchungaji Ndacha umetoka Nairobi umekuja hapa gharama zote hizo, dini huna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na bahati nzuri tunaye Mkenya mwenzio amekuja hapa Muislamu, naye atapata fursa.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
1:13, sio 3:13.
1:13 Galatia. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Unaona, Biblia imetaja dini ya Kiyahudi, sio dini ya Kikristo. Endelea hapo.
Kwamba nililiudhi kanisa la Mungu.
Ameliuzi kanisa la Mungu Endelea.
kupita kiasi. Nikaliharibu.
Endelea.
Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi.
Dini ya Kiyahudi, mbona hatutoki dini ya Kikristo? Unaona shida hiyo? Msiba mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyekiti, kwa hivi Gogo ameona kwamba swali itakuwa ni mtihani, akaamua Sauli swali lake ambalo hakuuliza huyu bwana. Hakuuliza wapi Ukristo kuwa dini ya Mungu. Sasa usiunde swali lingine ambalo hakuliuliza ili ukwepe hoja msio kwa hapa. Mimi sikuuliza kwamba nimeambiwa mseme kwamba semeni sisi ni Waislamu, niko na Muhammadi. Rudia ile Qur'an sura pili ya 131. Sikiza kwa aya inavyosema.
231 Surati Bakara inasema 231.
ndio Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema
ndio 231.
231 inasema hivi.
Ndio.
Kumbukeni habari hii.
Inasema idhkala lahu, kwamba kumbuka habari hii
Mola wake alipomwambia
kwamba Rabbu alimwambia mwambiaje?
Nyenyekea.
Anamwambia aslimu Ibrahim, nyenyekea, yani silimu. Ndio.
Akanena,
Inasema qala, akasema Ibrahim,
nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Aslamtu rabbil alamin, nime sio tumenyenyekea, ni nimenyenyekea. Akapewa amri Ibrahimu, akasema nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Ukitolea aya semeni, manake ni wengi hao, manake katika hao wengi manake walisilimu. Ili Muhammad awe sehemu ya hao wengi unaoingiza wewe. Nione wapi hebu aya sura 6:14. Ukimuingiza umesema semeni, ukasema sisi pamoja na unamuingiza pamoja na mtume unamuingiza wewe. Sasa ili aingie nionyeshe kasilimu wapi? Soma 6:14.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halichui. Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Amri yeye awe wa kwanza kwenye kusilimu. Tukaona mke wake hapa ndo kawa wangapi? Kawa kwanza. Ingelikuwa ametii amri, huyu mke asingekuwa wa kwanza, ingekuwa ni wa pili ama watatu. Ndio nikahoji swali. Sasa nitolea hapa aya kwamba imesema sema uambie hao, lakini semeni. Sasa hii semeni na kwa nani? Sura ya pili aya 5. Sikiliza. Mama kwenye kuamini Muhammad yako kuamini yuko sawa, ila kwenye kutii ndio mtihani. Soma hapo aya 275 Qur'an.
200
Yaani waumini Allah kawasifia, alafu kawatenga na Muhammad kwamba wao wenyewe ni watiifu. Ila bwana sio. Soma hapo.
280 200
5 haraka haraka hapo. Walikuwa huna hii mbogo. Kwa 275. Soma haraka haraka.
200
85. Soma haraka muda wangu na unataka nishia. 285.
285. Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Na Waislamu pia. Kwa kuna mtume alafu na Waislamu pia. Endelea.
Wote mumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake,
Mtume na Waislamu pia. Endelea.
Na vitabu vyake Na mitume yake.
Endelea. Ndio.
Nao hao Waislamu na mtume wao husema.
Mwana anasema hao sasa na mtume wao husema. Si kama maana nini?
Huyu shekhe chomeka hapo, hao na wao useme. Mimi ndio nimeishia.
Basi sawa, asante.
Jamani, mpendwa msikilizaji, mada ni ipi dini ya manabii na mitume, na tunaelekea kumaliza sababu ya muda wetu unatuacha mkono na tunahitaji kuondoka mapema sababu wengine wanarudi katika safari ndefu. Basi ningependa walimu wangu, kwa sababu tumeshafanya mzunguko kama ya maswali kama mitatu, kwa hiyo nafikiri nitoe swali lingine. No, hapana, hii ni swali la nyongeza. Imeshaisha sawa. Sawa, nakuruhusu. Kwa hiyo ni
najibu mimi, si ameshauliza wewe?
Oh, sawa, nimekumbuka. Basi naomba tupunguze kidogo dakika.
Usipunguze dakika. Atatumia dakika zake, na mimi dakika zangu kama zilivyo.
Sawa.
Unaona na mimi nimemwambia atumie tu.
Basi hamna shida. Si mbaya. Naomba ukishamaliza ku scroll, naomba uulize swali la mwisho. Alafu tuweke mzunguko na tumalize kazi. Karibu.
Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi Uislamu dini ya raha sana ambayo ina ushahidi wa maandiko. Sasa kijana anasema aya gani Muhammad kasilimu wakati yeye ndio kiongozi? Yaani leo uulize Mama Samia wapi kachanja, wakati yeye ndio aliyetangaza chanjo. Watu ameanza yeye kiongozi, wakapatia wafuasi mawaziri. Sasa inaonekana jambo la ajabu sana. Leo uulize watu mama Samia wapi kachanja? Hilo jambo la ajabu sana wakati yeye ndio kiongozi. Huu ni msiba mkubwa sana. Lakini cha ajabu kijana ametoa andiko ambalo linamuua mwenyewe. Hebu soma hiyo 285. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Soma.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Mimi nitegemea atasema mtume amepinga. Kwa hiyo mtume ameamini yale yaliyoteremshwa na Mola wake. No,
Na Waislamu pia wameamini hayo.
Na sisi Waislamu tumeamini. Ameanza mtume ndio namba moja.
Wote mumwamini Mwenyezi Mungu,
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika, vitabu vyake, na mitume yake.
na malaika wake, na vitabu vyake, na mitume yake, Na hao Waislamu na mtume wao husema.
Sisi Waislamu pamoja na mtume wetu. Sasa nataka mtume mtoe mpeleke wapi sasa? Sisi Waislamu pamoja na mtume wetu
Husema
tunasema sisi Waislamu
hatutofautishi baina yote katika mitume yake, wote tunawaamini.
Wote tunaamini mitume. Hiyo ndio sifa ya Uislamu. Sasa unauliza swali, wapi mtume kasilimu? Basi jambo la ajabu sana hili. Kwa hiyo aya aliyoitoa Aya ambayo ndio imempa majibu.
Mtume mtoe mpeleke wapi sasa?
Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa hivi tunafikia hatua ya mwisho, na tunataka kuuliza swali la kuangamiza kabisa kanisa, kuonyesha kabisa wa walimu waliokuja hapa hawana uwezo wa kuthibitisha dini. Kwa hiyo tutatoa hilo swali, lakini muda wangu bado upo, ni kuonyesha wazi kwamba Ukristo sio dini ya Mungu, ni dini ya kutengenezwa mdomoni kwa mujibu wa maneno ya walimu. Na ndio maana mwalimu Abeli anasema tumekuja kucrash, yaani yeye mwenyewe hajatoa dini mpaka sasa hivi. Ni jambo la ajabu sana. Lakini jambo lingine ambalo pia nataka kukumbusha ni kwamba Sheikh Mwaipopo alishatangaza, yani tangu awali, kwamba sababu yeye kuingia katika Uislamu, amegundua Uislamu ni dini ya Mungu kwa ushahidi, haina mawaa kabisa, yaani haina mashaka. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka sasa hivi tunakalimisha mwisho mwisho, hatujaona andiko Ukristo dini ya Mungu. Lakini cha ajabu kingine, hebu kwanza nataka kueleza jambo moja. Hebu rudia Qur'an sura ya 3 aya ya 64. 3:64 Qur'an.
3:64 Qur'ani.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu anawaambia enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sema, Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sema. Ndio. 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 Na. Ndio.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaona, sisi tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu kama vile Ibrahimu alipoambiwa aslimu, akasema aslamtu lirabbil alamin. Kwa hiyo sisi pamoja na mtume wetu tumesilimu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu zote bila mashaka kabisa.
Lakini ninashangaa mpaka sasa hivi walimu, hili ni jambo la ajabu sana kwamba mmeshindwa kutoa dini kwenye vitabu. Sasa kuna faida gani sasa kuendelea kubaki katika Ukristo? Ndugu yangu ambao unatazama sasa hivi, ipo faida gani sasa ya kuendelea kung'ang'ania kuwa Mkristo aliyakuwa walimu wametoka mbali huko kwenye mataifa ya nje huko, wamekuja, mmoja katoka Marekani kashindwa kutaja dini yake, mwingine akatoka Kenya kashindwa kutaja dini yake. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi kwamba hawa ndugu zetu ni watu wa kuonewa huruma, kwa sababu bado hawajui. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunawakaribisha kwa upendo kabisa waingie katika Uislamu, dini ya manabii. Qur'ani sura ya 71 aya ya 28. Namalizia hapo. Tena sitaki dakika zangu ziishe.
Dakika moja.
Na soma 71 surati Nuhu
71
28. Pastor msomaji.
28.
Naam. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sura 71 aya nambari 28 inasema, Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu
Aya 28. Pastor 71 sura. Huyo ni Nuhu anasema Mola wangu nigufirie mimi na wazee wangu.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wala usimzidishie wala usiwazidishie madhalimu ila maangamizo.
Ndio. Aliyakuwa ni Muislamu. Waislamu wanaume, Waislamu wanawake. No, inatosha. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kijana kuna sehemu alitaja akasema, Ibrahimu kwenye sura ya 6 aya 74 kwamba Ibrahimu sijui baba yake alikuwa Tera, mara akabadilisha jina la kupanga. Hatuzungumzii jina la kupanga kwa sababu Tera hata kwa mujibu wa Biblia baba yani alikuwa ni kafiri, maana yake alikuwa ni mshirikina kama Qur'ani inavyosema. Ukisoma Yoshua 24:2. Kwa hiyo sisi tunaongea vitu kwa uhakika. Kwa hiyo unaposema jina la kupanga, hata kule Tera ni jina la kupanga vile vile, sababu alikuwa akiabudia vinyago. Haina maana kwamba, ndio maana msemaji mmoja akasema sisi ni uzao wa Ibrahimu. Hatukusudii uzao, kwa sababu hata Nuhu alikuwa na mtoto mwingine alikuwa kafiri, alikataa amri ya Mungu ya kuingia katika safina akafa. Mtoto hauna faida hapa. Sasa nataka niende katika swali. Sasa katika swali langu sasa. Chukua mplimato. Timotheo wa kwanza 4:1. Fungua pale kwa swali mimi nauliza kadogo, angalia utakapohangaika. Unajua Kristo ni Yesu. Kristo ni jina. Na
Naam, inasema hivi,
ndio.
katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho,
watu wengi
Tulia kwanza. Watu wengi wapo kina Abeli, Ndacha wametoka huko. No,
watamuasi Kristo
Yaani watamuasi Kristo ambao ni Yesu. Kristo ni Yesu.
na dini yake.
Na dini yake. Kwa hiyo Kristo ni Yesu, lakini ana dini yake. Ndio tujue dini ya Yesu inaitwaje. Subiri kidogo, dakika bado zipo. Qur'ani sura ya 5 aya 116. 116. Tanzia 111.
5:111.
5 111.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema, na
nilipowafunulia
nilipowafunulia wanafunzi wako kwamba
wanafunzi wa Yesu walipofunuliwa na Allah,
niaminini mimi na mtume wangu huyu Isa,
niamini mimi na mtume wangu Isa Yesu huyu, akasema tumeamini
wakasema tumeamini, na uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu.
bi annana muslim, sisi ni Waislamu. Kwa hiyo nitaithibitisha baadaye kwa fasiri ya Kiingereza kama alipokuja kusoma yule msomaji wa kwanza, tutakuja kuithibitisha bi annana muslim. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, wanafunzi wa Yesu pia walikuwa Waislamu. Swali langu dogo ambao nimeliulizia kule katika Timotheo wa kwanza 4:1 kwamba katika siku za mwisho watatokea watu watamuasi Kristo na dini yake. Swali langu dogo tu, sitaki kuzunguka. Huyu Kristo ambaye ni Yesu, dini yake inaitwaje ili sio Uislamu?
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina nataka.
Hivyo hivyo.
Asante Sheikh Ismail Mbogo. Naomba sasa kama nifahamishe kijana Mwinjilisti Daudi ex Muslim, kijana machachari, tutaenda kutumika dakika 5 na Selemani Mbogo. Bwana wewe ni kijana mdogo, lakini nafikiri Bwana Mbogo jiandae. Nafikiri tunaenda kubatizwa kupitia ex Muslim, na baada ya hapo tutakupa nafasi ya mwisho ya kutoa nyongeza Katika kufunga katika kitabu cha mwisho dua na kusambaratika. Kama kuna mengine mahitaji tofauti yatatokea, mtanihabarisha ili tuandaa safari yake pamoja.
Malizia.
Basi chukua mic kijana, dakika 5 zako.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda hewani kwa ajili ya kujibu swali hili ambalo limeulizwa hasa hasa likilenga kuuliza dini ya Yesu dini gani, na mwalimu aliyetoka kuuliza amejaribu kuzungumza na kusema kwamba mitume wa Yesu walisema walikuwa ni Waislamu, kwamba mitume wa Yesu walikuwa ni wakina nani? Walikuwa ni Waislamu. Lakini maneno haya mwalimu Mbogo kasahau kwamba kama mitume wa Yesu walikuwa ni Waislamu, je, Qur'ani inasema uongo? Sikiliza vizuri katika Suratu Zumar, Suratu Zumar na inukuu kama ilivyoandikwa, aya ya 12, anasema wa umirtu li an akuna awwala muslimin, nimeamrishwa niwe wa mwanzo katika Waislamu. Sikiliza tafsiri. Katika tafsiri iliyotafsiriwa na shekhe wetu Ibn Abbas katika kitabu kitwacho Tanwir Mikibasi min tafsiri Ibn Abbas, na nukuu aya hii, anasema kwamba wa umiritu fil Qur'ani, nimeamrishwa katika Qur'ani, li an akuna awwala, niwe wa mwanzo almuslimina, katika Waislamu, yani al-awwal man yakunu ala alislam, niwe wa kwanza kwa yeyote anayekuwa Muislamu. Sio vizuri? Sasa ukija ukisema kana kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu, Qur'ani inasema uongo. Ibn Abbas umemwongopea akasema uongo. Shekhe, utakuwa umekosea imani ya Kiislamu, yani umeikosea kabisa imani ya Kiislamu. Tena katika Suratu An'am, shekhe, naomba tu ninukuu katika Suratu An'am, ni sura ya 6 hii, ni tafsiri ya Ibn Abbas. Suratu An'am katika aya ile ya 156 na inukuu pia kama ilivyoandikwa. Anasema 156 katika Suratu An'am anasema antakulu innama unzila kitabu ala taifatain, msije mkasema kwamba kitabu wameteremshiwa makundi mawili, min qablina, makundi yaliyokuwepo kabla yetu sisi, wa in kunna an dirasatihim laghafirina, na tulikuwa katika kisomo chao tumeghafirika. Anasema Ibn Abbas, anasema antakulu, msije mkasema, anasema antakulu, msije mkasema innama unzila kitabu ala taifatain, anasema msije mkasema kwamba kitabu kimeteremshwa katika makundi mawili. Ibn Abbas tafsiri kwamba ala ahli dinaini, juu ya watu wa dini mbili, kwamba hiki kitabu kilichokuwepo ambacho tumesoma katika sura ya 6 aya 64 ambapo anasema ya ahli kitabi taari ila kalimati sawa'i bainana wa bainakum, kwamba njooni enyi watu wa kitabu Wayahudi na Kristo, kwamba katika neno lilo sawa baina yetu na baina yenu. Anasema kwamba hawa watu wa kitabu, anasema ahaludinaini, ni watu wa dini mbili. Ibn Abbas anasema miaka hiyo zamani za Mtume, Mbogo hujazaliwa, umezaliwa mwaka wa 100 na 1080 kitu, unakuja ukataa kwamba Ukristo sio dini. Anaendelea kusema hivi kwamba ahaludinaini hawa ni kina nani? Min kablina, hawa ahaludinaini walikuwepo kabla yetu sisi. Yani anatafasiri sasa alyahudi wa naswara, ni Wayahudi na Wakristo. Ibn Abbas anakiri kabisa kwamba Wayahudi na Wakristo ni dini zilizokuwepo kabla yetu sisi. Leo Mbogo kazaliwa mwaka 1980 anakataa kwamba Uislamu sio nini, sio dini. Nikijibu swali langu ni kwamba ukisema kwamba Wakristo au wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu, utaongopea Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inasema Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza na vitabu tumesoma. Pamoja na hayo, tuulize basi, tuulize, tuendelee. Bado dakika ngapi? Bado moja. Hebu naomba nisome katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ile ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ile ya 3. Tusikilize, tuangalie hawa.
Inasema hivi.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 10:3 inasema hivi, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Ndio. Wao mitume na manabii wa kipindi cha Musa na mitume wengine wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
kwa maana waliunywea mwamba uliowafuata,
kwa maana waliunywea mwamba uliowafuata.
Kwa maana waliunywea mwamba uliowafuata.
Ndio.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule Sasa utakunywaje mwamba wa Kristo sio Mkristo? Kwa hiyo watu hawa walikuwa ni Wakristo, na si hivyo tu. Ukisoma Galatia 3:26 anasema kwamba ikiwa ninyi ni Wakristo basi mmekuwa wana wa Ibrahimu na warisi sawa na ahadi. Sasa kama Ibrahimu kazaa wa Kristo, yeye atakuwaje Muislamu? Yaani yeye azae nyani alafu yeye ni binadamu. Inawezekana kweli? Nyani anazaa nyani. Unaona bwana? Kwa hiyo nikijibu swali kwa kifupi ni kwamba ukisema kwamba mitume na manabii sijui wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu, unakuwa umetongopea Bwana Mbogo. Rudi katika elimu ukasome.
Kaa.
Kama hujaongea kwa Mbogo, kuelewa swali kama hivi.
Kwa moja kidogo kabla kuendelea. Unaposema kwenye Timotheo wa kwanza 4:1 imesema vile, watu wanaangalia Timotheo 4:1, maana yake isemi kwamba inapotiwa sasa hivi wanasoma ufafanuzi, unaulizia ufafanuzi. Sio sasa Timotheo wa kwanza 4:1 alafu ukaishia hapo. Sema ufafanuzi Na Biblia gani?
Na Biblia gani? Maana watu watatafuta huko.
Tuseme vile kilivyo, kama kwa sababu ni vitabu tuonekana ni watu ambao tunapotosha jamii Tuko pamoja.
Weka wazi vile iko. Kabisa kabisa.
Kwa nafikiri Bwana Mbogo huyu amejibu swali. Hata kama hajajibu vile unavyotaka. Sasa wewe ndio usimame umkosoe kwa hoja. Haya, kana
Mimi niseme tu hajajibu kabisa kwa sababu watazamaji watasikia.
Okay, nakupa dakika 3.
Dakika 3 tunauliza swali jingine la nyongeza.
Nyongeza.
Swali langu mimi ni kwamba kwanza hajagusa hata swali lenyewe. Hajaligusa na watazamaji nadhani wanaona na wamesikia. Alafu kingine, wewe huwezi ukasimamia wewe tafsiri ya Ibn Abbas. Na wewe Ibn Abbas ndio mzidi mtume. Qur'ani imesema hakuna hadithi ambayo inapinga Qur'ani. Kwa hiyo ulifahamu kama unatafuta sehemu ya kujifichia, hamna pa kujificha mpaka sasa hivi hamjadhihirisha aya gani Ukristo dini. Niliahidi hapa kwamba ile aya ambao wanafunzi wa Isa walikuwa Waislamu. Anasema, and they say we believe and bear witness that we are Muslim. Sisi tunashuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Qur'ani sura ya 5 aya 111. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo swali langu mimi sikuulizia hapo, swali langu niulizia kule kwenye kitabu cha Imprimatur, Timotheo wa kwanza 4:1, sherehe yake inaeleza kwamba katika siku za mwisho watatokea watu wengi watamuasi Kristo na dini yake. Hicho ni kitabu cha Katoliki ambao ndio kanisa mama. No. Imprimatur kwa wanaosikiliza. Watamuasi Kristo na dini yake. Mpaka sasa hivi dini hatujamtutajia dini, mmekaa kimya mpaka tunafikia mwisho. Lakini wewe unatoa andiko kwenye Wakorintho wa kwanza 10:3 kwamba watu walinywa mwamba, mwamba ule ni mwamba wa Kristo. Hatuulize watu walikuwa wanakunywa maji kwa nani? Hatujauliza hivyo sisi. Tunajua kweli mwamba unatoa maji. Mwamba si jiwe. Sasa hatujaulizia jiwe, sisi tumeulizia dini. Dini ya Yesu inaitwaje? Au inaitwa jiwe ndio tuambie. Dini ya Yesu inaitwa mwamba. Kwa hiyo swali langu hata hujagusa. Swali mimi nauliza hivi, kwa mujibu wa kitabu cha Imprimatur cha Wakatoliki, sherehe ya Timotheo wa kwanza 4:1. Hebu soma haya yenyewe kwanza, msomaji wangu. Soma haya 4:1 Timotheo wa kwanza.
Timotheo 4:1.
Naam. Soma haya yenyewe kwanza. 4:1.
Inasema hivi, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Inasema Roho kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Wakisikiliza roho zidanganyazo
Kama roho hizi zinadanganya, roho ya Abeli, roho ya nani zinadanganya.
Kwamba Ukristo dini lakini kwenye mdomo, kwenye maandiko hakuna, ni roho zinazodanganya. Maliza.
Na mafundisho ya mashetani.
Kwa hiyo mafundisho haya sio ya Mungu, ya kuonyesha Ukristo dini ya Mungu, sio kwenye maandiko. Ndio maana vitabu vya Mungu hatupati, tunapata kwenye midomo ya kina Abeli. Maliza.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
Wao ni unafiki tu, mnasema uongo, mnamsingizia Mungu kwamba Ukristo dini ya Mungu, wakati maandiko hakuna.
wakichomwa moto dhamiri zao.
Kwa dhamiri zetu zimechoma moto, inatosha hapo, wengine watasoma wenyewe. Kwa hiyo nikasoma sheria yake kwamba katika siku za mwisho watatokea watu wengi watamuasi Kristo na dini yake. Sasa tunataka kujua hiyo dini ya Yesu, huyo Kristo ambao ni Yesu, hiyo dini inaitwaje kwa jina? Sijaulizwa mwamba, watu wananywa maji wapi? Ndio swali langu leo. Sijaulizwa mwamba, naomba nijibiwe. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni short sasa story, muda umeisha dakika 12.
Dakika 5.
Hapana, tungefunga.
Mpe ajibu, mpe ajibu, mpe ajibu, mpe ajibu.
Ndio anamalizia niongee. Dakika 5.
Kwanza matatizo ya hawa Waislamu ni kufikiria dini ni kama kidunde fulani kinachotupwa kutoka mbinguni kinaanguka chini. Kwanza dini ni neno la Kiarabu linalomaanisha njia. Mtume katika hii Ukweli Mwaminifu kitabu cha kwanza na cha pili hadithi ya 512 anasema dini. Vile vile akaulizwa Mtume, nini dini? Akajibu tabia nzuri. Sasa wewe unangojea kidude fulani tukuonyesha ndicho kile kinaitwa dini, kumbe dini tabia nzuri. Sasa tunauliza Yesu, wewe ulipokuwa unahubiri ulikuwa unawaambia watu wafuate dini gani? Naomba unisomee au unisomee hapa. Naomba unisomee kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 19. Wacha nisome tu nikariri tu maana nayo kwa kichwa. Mwenye anasoma kwa Biblia atavipitisha kule. Yesu anasema akawaambia, nifuateni mimi. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu kama vile Qur'ani nasema wanaitwa Wakristo. Sasa mnahoji nini wakati majibu mnayo kwenye Qur'ani? Wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Mwalimu amewafundisha hapa, manabii wote walikuwa na roho wa Kristo, na wale wana roho wa Kristo wanaitwa Wakristo, maana ni Wakristo. Sasa kwa sababu nyinyi mnataka kidude kama hii, sio hiyo, ni tabia nzuri ama mfumo. Sasa mimi naomba niwasomee kitabu kiko hapa, kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu, ukurasa wa 223. Sasa leo nimejadili, nimedhihirisha ya kwamba ninaongea na wasiokuwa Waislamu. Waislamu, tafuteni Waislamu wakuje tujadili nao, maana hawa si Waislamu. Kwa nini? Naomba nisome hii. Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu. Sasa kama hiki ni kitabu cha Uislamu kinakubalika, halali na haramu, ndiyo hii hapa ambayo inasema Muislamu lazima aamini Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hawa wanakataa. Sasa hawa ni Waislamu wa saa ngapi hapa? Tafuteni Waislamu mtuletee, hawa si Waislamu. Tena nikawa nimetoa hoja kitabu nikafikiria watapita. Yaani ndani ya Biblia hii inaitwa Biblia ya Kiafrika, ya kwamba katika ukurasa wa 2216 inasema Uislamu ni neno la Kiarabu na ni dini ambayo imeenea duniani iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu Muhammad. Kwa hivyo sisi hatuna shida, Uislamu tunajua ni dini na ni ya Muhammad. Sasa katika vitabu vyote vya Muhammad lazima ang'ang'ane atetee dini yake. Sasa mimi nauliza hivi, wewe unaona mtu ambaye ni mwizi alafu anaenda akisema mimi si mwizi, mimi si mwizi, nani kamuuliza? Sasa nyinyi kushida hii dini ya Uislamu inajishuku, na inasema hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu, nani kawauliza? Sasa ni kwa sababu inajishuku. Sasa hii ya Kikristo ni dini ambayo haijishuku, yaani inajisimamia vizuri kabisa. Ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa hii ya Uislamu naomba nisome katika hii Qur'ani 650 fafanuzi yake. Fafanuzi yake 650 fafanuzi yake. Hii ni dini ya Kiislamu, haiwezi kasaidia mtu yoyote duniani, hata hawa nawahurumia saa hii hawa kina Mwaipopo. Anasema hivi, Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni. Sasa hii ni dini ambayo itatusaidiaje kama Uislamu mtupu hawezi kukusaidia usiingie motoni? Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukiwa Muislamu jikoni na kugoja. Kwa hivyo lazima uweze kuwa Mkristo ndio uweze kuwa katika njia iliyo sahihi. Sasa mimi nikahoji Naomba andiko moja, Uislamu dini ya kweli ya uzima. Andiko kama hilo hakuna. Ni Waislamu, dini ya Uislamu, sijui nani kama Muislamu. Lakini wakati katika nje ya Qur'ani hayo huo ushahidi hakuna. Tumehoji hiyo, imewashida. Imewashida. Kitabu chochote kiko nje ya Uislamu. Hapa kuna Qur'ani, kuna hadithi za Muhammad ziko hapa. Vitabu vingine alivyopewa Musa, Ibrahimu, kwa nini wasiseme mimi nilikuwa Muislamu, mimi nilikuwa Muislamu, watu walikuwa Waislamu? Ni Qur'ani tu, Uislamu, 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 Uislamu. Mimi nawaambia ndugu zangu, wachaneni na hii dini ya Muhammad, itawapoteza. Kujeni kwa Yesu, mahali ambapo manabii wote walikuwa. Mmejibiwa vizuri hapa na ndugu yangu Abeli. Abeli, ndugu yangu Abeli amesema ya kwamba wale manabii wote walikuwa na roho wa Kristo, walikuwa wa Kristo. Mtume Muhammad alikataa roho wa Kristo ndiye akawa Muislamu. Sasa nyinyi kubalini roho wa Kristo kama walivyokubali manabii, muwe wa Kristo. Na kama nyinyi ni Waislamu wa halali, kama vile kitabu hivi kimesema, Wakristo halali, Waislamu halali wanakubali Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kama hiki kitabu si sawa, naomba kuambiwa si sawa.
Usifunge mara picha kusema sawa.
Sawa.
Sio mshaichaji. Nataka kujibu.
Jeshi la mwaka jeshi la serikali
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, bila shaka mmefuatilia mdahalo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tulianza saa 9:30 na tumemaliza saa 11, saa 12 dakika 11, ingawa kuna mengine yataendelea na Mwaipopo katika matangazo fulani, lakini kimjadala tunafikia hapa. Tumeandaa mjadala na tuko tumewalika ndugu zetu Waislamu kwa amani na tumejadili kwa njia ya vitabu. Mmeviona hapa, nukuu zimetolewa, kila kitu. Kwa hiyo wewe utakuwa mhukumu, umemsikia Mwaipopo, umemsikia Mbogo, wamezungumza. Sasa wewe Mkristo na Muislamu utaangalia haki iko wapi. Na umemsikia Mwalimu Francis Ndasha, umemsikia Mwalimu Abel Shiliwa, umemsikia Mwalimu kijana ex-Muslim Daudi, umemsikia Mwalimu Chaka wa Musa. Basi wewe na vitabu umesikia, kasome, na bila shaka utaenda kuona kweli na haki, na utakuwa Mkristo au kama umeamua kuwa Muislamu, dini haikukatazi wala sheria nchi haikukatazi. Kwa tangazo fupi, labda nikuhabarishe tu msikilizaji, tuna mpango wa kuandaa mdahalo mwingine ambao utakuwa kati ya Mwalimu Francis Ndasha pamoja na Habibu Mazingi. Mungu akijalia, ni baada ya wiki mbili tutakuwa na huo mjadala ambao utakuwa sehemu maalum ambao tutakutangazia. Kama unataka kuwa mdau wa mdahalo huo, basi nakupa namba yangu 0757 0757 72 25 57, 0757 72 25 57. Kama uko Kenya utatumia 254. Sisemi ili utume pesa, no. Na kama wewe unahitaji kuwa mdau katika swala hilo ambalo nitakuja kulibainisha na kuliweka wazi kadiri siku zinavyosogea. Mwisho ambapo naenda kufunga mkutano huu, na kabla ya kuomba, naomba mwalimu chukue Biblia nisomee fungu moja hapo 45:24 Mwanzo. Naomba nisomee 45 50 24 Mwanzo.
45:24
Mwanzo nasemaje?
Inasema hivi 45:24, akaagana na ndugu zake
Nasemaje? Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, akasemaje?
wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani.
Msigombane njiani.
Njiani.
Kwa hiyo sisi tunaagana kwa amani na hakuna ugomvi wowote ambao utaenda kutokea. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania, Mungu ambariki Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu pamoja na jopo lote la serikali ya nchi. Basi mimi nikabidhi maiki kwa upande wa pili, alafu tutasoma dua.
Inshallah. Haya, naomba maji kidogo tusome ili Waislamu wajue tulikuwa tunafanya nini na kwa malengo gani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mkutano kwa salama na amani. Ni jambo la faraja dini mbili zinapokutana Na zikawa zinajadili mambo ya kiroho au ya kiimani na kuachana zikiwa katika hali ya salama na amani imeendelea kudumu eneo hili. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kama mdau au kama mhubiri niseme kitu kimoja, nimejifunza sana katika mkutano huu. Kwanza ni jambo la kusikitisha kwamba Waislamu sasa tunaanza kualikwa na Wakristo, tunaitwa na Wakristo eti sisi tuje tuulizwe, tuhojiwe ili tueleze dini. Jambo la aibu sana hili. Nalisema kwa kifua mbele, jambo la kusikitisha sana. Yaani kinachotakiwa sisi Waislamu ndio tuwaite hawa watu tuwahoji dini. Leo hii Waislamu tumelala, wasiokuwa sisi ndio wanatuita, tunabeba vitabu, tunakuja kuhojiwa dini. Hatuoni kwamba ni udhaifu, ndugu zangu Waislamu? Mungu anasema waiteni, sio wakuiteni, waiteni, sababu nyinyi Waislamu mko katika haki. Alafu niseme kwamba kama Waislamu hatukusimama kufanya kazi ya kupromote Uislamu, Uislamu tunakwenda kudhalilika, Uislamu hautodhalilika. Huyu kijana alikuwa anasoma hapa kitabu cha Ibn Kasir. Huyu kijana Ibn Abbas, huyu kijana alikuwa anasoma kwa lugha ya kifasaha kabisa ya Kiarabu. Huyu kijana alikuwa Muislamu. Huyu hapa alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu, lakini leo hii huyu kijana amekuwa Mkristo. Nimemhurumia sana wallahi. Nilikuwa namwangalia hapa mpaka natamani nilie. Nimekahurumia sana, bado kijana mdogo, nguvu zake zote anazipeleka pasipo kustahili. Kijana unafanya kazi huku unacheka, lakini itafika siku utafanya kazi huku unalia. Sio unalia kilio cha duniani. Hakuna mwanadamu mwenye kukudhuru, hakuna mwanadamu mwenye kukushinda, lakini kesho kwa Mungu utafika. Rudi kwenye haki. Serious. Nataka niwaambie Waislamu, jifunzeni sana haya mambo. Kijana ametolewa kwenye Uislamu, sasa sijui I don't know. Ni mtu anaye uwezo wa kusoma Qur'ani na vitabu vya dini. Huyu hapa Chaka, huyu nimehubiri naye mimi Mombasa, tukiwa na Mazinge na yeye na wahubiri wengine wa Kenya, na niliwaambia pale pale Mombasa kwamba Chaka na kazi anayoifanya mimi naijua. Itafika wakati Chaka tutamsikia yuko Marekani, na leo kweli Chaka anaishi Marekani, anasapotiwa na Wamarekani, Wakristo wa Amerika kuja kutoa nguvu Ukristo wa Afrika. Huyu hapa anakuja na dola kwenye bank, anapeleka mbio Uislamu Afrika. Huyu hapa kijana katoka Kisumu, sijui Kenya, Nairobi, kapanda ndege. Yaani fikiria Muislamu Mkristo anatoka Nairobi kupanda ndege mpaka Tanzania, anafuata kuja kuwahoji Uislamu, eti Uislamu eti wapi Uislamu kwa dini ya Mungu? Wapi mitume walikuwa Uislamu? Na ndugu yangu Mungu amejaribu kuchallenge, hakuna Muislamu Mkristo hata mmoja ameonyesha Ukristo ni dini au Ibrahimu alikuwa Mkristo. Angalieni neema ya Uislamu, lakini bado mimi nawahurumia Waislamu wamelala usingizi wa kufa. Yaani sisi tuliotoka katika Ukristo tunakeleketwa sana na Uislamu kuliko Waislamu waliozaliwa ndani ya Uislamu wakeleketwa na Uislamu. Hii ndio tatizo la nchi. Mimi nasema tu kwa nia nzuri kwamba tujipange namna ya kupromote Uislamu kwa njia ya amani. Hawa wenzetu sisi hatuna shida hata wasiposilimu hawa, Mungu anaumba mtakaye. Hawa tunatumia kama ubao tu kufundishia watu, wengine waende chuo kikuu au watabaki darasa saba. Kwa hiyo kaka zangu, huu ndio Uislamu, na mimi nimependa sana ndugu yangu, wallahi nimefurahi nialika kuja kufanya dialogue na wewe na ndugu yangu hapa Dati. Kwa sababu kukutana na Dati kuna kusikia kwenye mitandao ya kijamii. Chaka namfahamu na nifahamu. Nimefarijika sana, nimeona uwezo wenu, lakini nachotaka kuahidi Waislamu, nataka niandae debate. Ukisikia debate Tanzania, mwanzilishi wa debate ni mimi, Mzee Kabunda kama unamfahamu, mtoto mmoja anaitwa Chief Hussein Msopa na kijana mmoja wa Kiarabu anaitwa Karama Tamimu. Ndio tuliandaa mdahalo wa kwanza Afrika Mashariki na Kati. Sisi tuliandaa pale Diamond Jubilee, tuligharimu karibu milioni 18. Tulichukua Waislamu zaidi ya 10,000 na kitu. Tulifanya pale kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 1 jioni, watu walijaa, na baada ya hapo watu walisilimu sana. Kwa hiyo tumesema kwamba tunarudi kwenye professional yetu ili kunusuru Uislamu kwa njia ya hoja na mjadala, sio kwa njia ya ngumi. Uislamu kutetewa kwa ngumi, Uislamu unatetewa kwa hoja, na ndio maana Uislamu unataka watu wasomi, hauhitaji watu milaza, unahitaji watu ma genius wanaweza wakapresent imani.
Sheikh Mwaipopo, ombi moja tu kwamba
Namba ndio.
Kwamba Waislamu nao tunawaimarisha kwamba wanaweza kufanya jambo hili la kuteta pamoja, lakini pia ombi ambalo Waislamu pamoja na tunaweza tukalipeleka kwa mama yetu kwamba mijadala hii iruhusiwe, kwa sababu tumeketi hapa kwa amani, tunaachana kwa amani, kwa hivyo mijadala hii iruhusiwe.
Ndio. Ndio.
Na zaidi sana pia umetaja swala zima la sijui Marekani nini. Ombi letu kwa mama ni kwamba pia Tanzania waliopo nje tunatamani sana uraia pacha. Kwa hiyo hili jambo pia watufikirie na liruhusiwe kikatiba, kwa sababu haki ya kibinadamu huwezi ukanyang'anywa uraia eti kwa sababu unakaa sehemu fulani.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hilo pia liangaliwe, na nafikiri masuala kama hayo, lakini pia tunashukuru.
Basi ombi lako ni zuri sana, ni zuri sana Chaka. Labda mimi nikutoe hofu na mashaka. Niseme wazi, jamani, Tanzania serikali haijazuia mijadala. Na ndio maana mpaka sasa tunafanya. Yaani tuwe wa kweli tu. Ila Tanzania serikali imezuia migogoro ya dini. Haiwezekani wewe utoke Kenya, wewe utoke Marekani, huyu atoke Arusha, huyu atoke Mbezi Beach, huyu atoke Upanga, tukae hapa tunatukanana. Hivi mnategemea nini kitakachotokea hapa? Alafu tunarusha kwenye mitandao tu tunatukana imani za watu. Wakristo hivi na hivi, Waislamu hivi na hivi. Hivi mnategemea nini kingetokea hapa? Sasa kwa mijadala kama hii ya amani, hivi serikali inaweza ikazuia? Wewe umeeleza hisia zako, mimi naeleza hisia zangu. Anayetaka kusilimu asilimu, anayetaka kubatizwa abatizwe. Ukitaka kujenga kanisa jenga, serikali haina shida. Ukitaka msikiti jenga, kwa njia ya hoja. Mimi nafikiri niseme wazi, niseme kwa dhati, serikali haijazuia mambo ya kutangaza dini. Na ndio maana nimesema Mwaipopo, nataka niandae mkutano wa hatari, debate itakayorushwa na channel mbalimbali za kidini, na inshallah nitawafuata watu wenye uwezo wa kufadhili mpaka TV, kwa sababu hii mitandao ya kijamii hizi YouTube, kuna watu wanatumia simu za vitochi hawatuoni, wako vijijini. Ndio tunahitaji hao watuone na wao ili wawe abiria wetu. Kuna watu wengine hawajui kunani simu, hawana bando kwenye simu. Tunahitaji kupata TV ionyeshe, na vile vile tutawaalika mpaka viongozi wakubwa, mashehe, maaskofu, mitume na manabii waje ili waone. Sisi ndio tumebeba amani, tusidanganye watu. Wanasiasa wa kubeba amani, amani tumebeba sisi. Hapa tu tumeangaliwa na wafuasi zaidi ya 10,000 hapa tulipo. Sasa tungekuwa tunasema maneno ya kufitinisha watu, tusingeuana hapa. Kwa hiyo amani imebebwa na watu wa dini, mashehe, wachungaji, wainjilisti, maimamu, maustadhi, ndio wamebeba amani, kwa sababu tunasoma maneno ya amani, maneno ya Mungu.
Haya, sisi labda tukuache tumalizane na Waislamu.
Mimi nafikiri ni jambo zuri, nikushukuru. Hapana, mimi nafikiri nimemaliza.
Asante.
Niwashukuru sana, niwashukuru sana.
Endeleeni kufanya kazi, usiwafanye.
Tutaendelea kesho, atakayetuhitaji kesho inshallah, Mungu akijalia, tutakuwa live tena kwa mambo yetu mengine ya tiba za kisheria, tiba ambazo tunaendesha kwa kutumia dawa hizi ambazo hazina ushirikina. Kwa wale ambao wanasema wana maradhi ya sukari, hatutibu kisukari, tusiseme uongo, hii ni ila mtu kama anasema anakosa nguvu za kiume kutokana na maradhi ya sukari, anakosa nguvu za kiume kutokana na maradhi ya pressure. Pressure ni cholesterol iliyojaa kwenye mwili. Hii dawa inaenda kusafisha mwili wako, unakuwa safi. Kwa wale kina mama ambao hawana ujauzito utapatiwa hii dawa, lakini hapa kwa sababu sio pahala pake, ni pahala pa maneno ya Mungu, ndio maana tumependa tusiingie. Sasa wale Waislamu wanataka kuchangia debate yetu, sisi tuko wazi. Siasa inaendeshwa kwa pesa, mpira unaendeshwa kwa pesa, jambo lolote linaendeshwa kwa pesa. Hata dini Mungu ametaka iendeshwe kwa pesa, lakini wanaosimamia dini na pesa wawe waadilifu. Huu ni ukweli. Kwa Muislamu atakitaka kuchangia debate ninayoiandaa, iwe bara iwe visiwani, akaunti yetu iko hapo, namba yetu ya Voda M-Pesa ndugu yetu ataiandika hapo ni 0756 36 19 06. Bajeti yetu ni milioni 17 Tanzania money, debate moja. Na vile vile kama kuna Muislamu anaweza kuchukulia laptop, kwa baadhi ya kamera, mnaona tunavyokwama kutokana na vifaa ni vibovu, hatuna vyombo. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wafanye hivyo. Kama Muislamu atajisikia, kama ujisikii peponi ulazimishwi kuingia, utaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu ni kusema, hatumlazimishi mtu kufanya mambo ya dini kwa sababu hatuna mamlaka kidogo. Kwa mimi niwashukuru sana Wakristo mliojitokeza, kubwa niwaombeeni Mungu. Naona bado vijana sana kama kaka yangu hapo, bado vijana bwana, bado vijana nyinyi tunahitaji
Naam. Na kama kuna yeyote yupo tayari na yupo hiari kumfuata Bwana Yesu kama tulivyomfuata sisi, basi pia tunamkaribisha kwamba hilo jambo lipo wazi kabisa, na kama ambaye anapenda kuwa Muislamu naye nafikiri mnamkaribisha, lakini sisi Tungependa tukukaribishe kwamba njoo uwe mfuasi wa Yesu.
Mimi nilishatoka huko kwenye Ukristo.
Nafikiri hata namba tumeshatoa.
Tunakurejesha karibu nyumbani, namba tumetoa basi.
Mtu yote ambaye anataka kubatizwa, namba tumeitoa. Kubatizwa. Nafikiri Waislamu wengi tunakubatizwa.
Anayetaka kusilimu kwa msalaba
Jamani,
Tunashukuru Bwana.
njoo kwa Muhammad.
Nafikiri Mwaipopo.
Naam baba.
Nafikiri kuomba hiyo dada yako na wandaa.
Kusilimu ni bure tu. Naam. Naam.
Sisi tupo tayari, sisi Wakristo tupo
Naam.
naam.
alert kufanya kazi ya Mungu.
Mimi niko tayari kuandaa mdahalo baba.
Nimeona tu una wasiwasi na Waislamu tu.
Mimi niko tayari na Waislamu wako tayari wallahi. Na hapa tujasema kitu Waislamu. Hapa tumenong'ona tu, muda ni mchache sana. Naomba tuanze mada asubuhi. Kwa Muislamu atakayetaka mjadala huu uende vizuri, ili tutengeneze mjadala wa kisomi watu waelewe, basi ni kufadhili mambo haya. Namba yetu ya M-Pesa iko hapo, au unaweza ukanipigia moja kwa moja. Mimi niwashukuru sana, inshallah nachosema Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa ni Waislamu, atufanye wa kweli, atuoneshe haki tuifuate, inshallah atuondolee mitihani katika nchi yetu. Mungu ajalie vijana hao waione haki na waifuate, na ujalie amani utulivu katika nafsi zetu na nafsi zao, uondolee mitihani yote na sisi pia. Mwenyezi Mungu, sisi si malaika, ni binadamu, tuna madhaifu yetu. Tusamehe pale tunapokosea ya Rabbil Alamina, na uwajalie vijana hawa ya Rabbil Alamina wakujue wewe Mungu wetu wa haki na wakufate. Mwenyezi Mungu wasamehe wa vijana kwa sababu hawajui wanalotenda. Ni vijana ambao wanapoteza nguvu zao kazi, wanatembea huku na huku wakitangaza kitu ambacho hakiko katika haki. Waonyeshe haki Mwenyezi Mungu waijue hawa, na usiwasahau katika ufalme wako wa mbingu ya Rabbil Alamin. Allahumma ansur almu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wal mujahidina wal mujahidati. Allahumma ansur muslimina fi kulli makani ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu wanusuru Waislamu duniani kote, Palestini, Afghanistani, Chechnya, Bosnia, Tanzania, Kenya, Uganda na kila palipokuwa na Muislamu ameshika bunduki ya Rabbil Alamin, aiweke chini akutangaze kwa njia ya amani na salama. Utujalie sisi wa Tanzania, usimsahau Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri na Watanzania wote na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Zanzibar wa kwanza na wa pili, wape amani, busara, hekima na uadilifu, watuongoze katika haki, watende haki, watende busara na hekima na uadilifu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ajili ya maombi.
Kwa mambo yetu. Asante Bwana Mwaipopo, na kama nilivyowatangazia wasikilizaji kwamba mtuunge mkono katika mje katika mdahalo unaofuata. Tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako na rehema zako. Tumeona mkono wako katika studio hii, tumebarikiwa katika mafundisho ambayo imetoka kwa pande zote za walimu. Nasi tunachukua fursa hii kushukuru ewe Mungu wa mbinguni, na tukimwombea rais wetu Mama Samia Suluhu aweze kuwa na hekima ya kuendesha uongozi wake katika wakati huu alionao katika kipindi cha miaka 5 na serikali yake kwa ujumla. Na pia tunaomba Mungu tuepushe na janga hili la corona katika jina la Yesu Kristo. Nawaombea Watanzania wote, Waislamu na Wakristo na wasio na dini, ili waweze kumuelewa mwana wa Mungu Yesu Kristo Bwana wetu. Na naamini kabisa Mwaipopo na Suleiman Mbogo na timu yake yote wameshaiona haki ya kweli katika Kristo na wataenda kubatizwa muda si mrefu, na itakuwa ni jambo la kustajabisha, maana huo ndio ukweli uliokusudiwa. Basi tunakuwa amani ya Bwana na kuombea katika amani ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amen.
Amen.